Karibu tena kwenye darasa la kujifunza Kichina, na leo ninataka tujifunze neno shi linavyotumika kwenye sentensi. Neno shi lina maana ya is au are au was au were au shall au will, ambapo kwa Kiswahili tunasema ni, kwamba A ni sawa na B, na ukanushi wake tunasema A bu shi, bu shi B, maanake A sio B. Tuone kwenye mifano. Mfano nikisema wo shi lao shi, wo shi lao shi, ina maana kwamba mimi ni mwalimu. Kwa hiyo A ambaye ni mimi, ni ambao ni shi mwalimu ambaye ni lao shi. Unaweza ukasema baada yangu mimi, wo shi lao shi. Hivyo ndivyo tunavyotumia shi. Lakini mfano mwingine unaweza ukasema ta shi xue shang, ta shi xue shang, kwamba yeye ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi. Na tukikanusha sasa tunaongeza neno bu kabla ya neno shi, kwa hiyo inakuwa bu shi, ambapo tunasema ta bu shi lao shi, ta bu shi lao shi, kwamba yeye si mwalimu. Ta bu shi xue shang, ta bu shi xue shang, kwamba yeye si mwanafunzi. Kwa hiyo kwa kusema hivi hapa tunakuwa tumejifunza neno shi na ukanushi wake ambao ni bu shi. Kama utakuwa umeelewa, unaweza pia ukaniambia kama kuna unaweza kutengeneza sentence kwa kutumia neno shi na bu shi. Nitakuandikia maneno hapo ya ambayo unaweza kutumia. La kwanza ni tong xue, tong xue lenye maana ya mwanafunzi mwenzako. Lakini jingine nitaweka siji, siji ambayo ina maana ya dereva. Mpaka wakati mwingine, nakutakia wakati mwema.